Tayari kusikia, sema nami, sema.
Sema nami, sema nami Bwana, ni tayari kusikia.
Ah. Ni tayari kusikia, sema Bwana, sema nami, sema nami Bwana, ni tayari kusikia, sema.
Sema nami, sema nami, sema nami Bwana, ni tayari kusikia. Sema nami.
Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, mfalme mwema, Mungu mkuu, Mungu ketie mahali palipotukuka sana katika kiti chako cha enzi, ninalibariki jina lako na kulitukuza na kuliinua na kulihimidi, kwa sababu hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Bwana. Sante kwa matendo yako makuu na ajabu mno ambayo umeyatenda katika maisha yetu Yesu. Nimeona ukiendelea kutulinda, kutupigania e Bwana Yesu. Ninarudisha utukufu ni wako peke yako. Kuwepo sisi wakati huu na sahi Bwana, nasema ni neema yako na rehema zako tu, mfalme mwema. Sante Roho Mtakatifu, maana uko mahali hapa unaendelea kusema na maisha yetu, nasi wanao tumesema tunaomba useme nasi e Bwana. Sema na kila mmoja anayetamani useme naye, mfalme wa wafalme. Tuko tayari kulisikia neno lako Bwana, tuko tayari kukaa pamoja na wewe meza moja, mfalme mwema. Naomba fungua masikio yetu ya ndani akapate kusikia sauti yako mfalme, na kila ufahamu wa mtu mmoja mmoja ambao Bwana wa mbingu na nchi, adui shetani mpinga Kristo anaukamata, naomba ukaufungue ukapate kuelewa maandiko yako matakatifu mchana wa leo, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu, tuko tayari, sema nasi. Nami mtumwa wako na mjoli wako ninajidhili kwako mchana huu, naomba ukanitumie kama upendavyo wewe mwenyewe, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo naenda kinyume na kila roho ya mpinga Kristo mahali hapa, tunaitiisha kwa moto na kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, asante kwa sababu unalo kusudi na moyo wangu, unalo kusudi na moyo kila mmoja aliyoko mahali hapa mchana wa leo kupitia neno hili, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na kila mmoja aseme amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Hongera wewe ambao umewahi hemani mwa Bwana. Mungu wa mbinguni akubariki. Basi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya maisha yako. Ameendelea kukutetea na kukupigania. Tumemwona Yesu Kristo akizaliwa ndani ya mioyo yetu, akibadilisha maisha yetu kwa yule ambaye amekubali. Haleluya. Haleluya. Yesu anatupenda. Yesu yuko mahali hapa. Anatamani aseme na maisha yetu. Yeye ni mwema sana katika maisha yetu. Anapenda kutufundisha, anapenda kutuelekeza, anapenda kutuonya. Hajawahi kutuacha kuanzia Januari mpaka leo. Haleluya. Nimeona akitutia moyo, akitutia nguvu, na hatimaye hata sasa yuko mahali hapa. Katika siku chache zilizobakia tukapate kuvuka mwaka huu tena, amesema tusiogope wala tusifadhaike. Haleluya. Basi tutaenda kuangalia neno lake kwa kifupi, ambalo kichwa cha habari kinasema kwamba Mungu anatusaidia kutangua mashauri ya watesi. Mungu anatusaidia kutangua mashauri ya watesi. Ni kweli yeye ni Mungu mwenye nguvu, anatusaidia. Shetani anajipanga kila itwapo leo, lakini anapopanga kuturudisha nyuma, anapopanga kutuangamiza, Mungu anasikia na anawaona hao watesi na maadui, anapangua mipango yao, anatangua mashauri yao wanaoshauriana kwa ajili ya maisha yako. Yamkini kuna ambao wamesema kwamba hakika hautavuka mwaka huu, au watoto wako hawatavuka, hutaendelea na wokovu. Wanajipanga, lakini kwa sababu Mungu anatupambania kila itwapo leo, anatangua mashauri yao na tutaenda kuvuka kwa kishindo, tuendelee kumtumikia Mungu wetu. Haleluya. Basi naomba tufungue Isaya, kitabu cha nabii Isaya mlango wa 46. Nabii Isaya mlango wa 46 mstari wa 10. Kitabu cha nabii Isaya mlango wa 46 mstari wa 10, nasoma kwa msaada wa Bwana. Nitangazaye mwisho tangu mwanzo, na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litasimama, nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Haleluya! Huyu ni Mungu wetu ambaye anasema kwamba anatujua mwanzo hata mwisho wa maisha yetu. Kwa hiyo Mungu anayetupenda anakujua wewe hata kuliko unavyojijua. Yeye anajua mpaka sirini mwako, anajua mwisho wako, anajua mwanzo wako ulikoanzia. Haleluya! Kwa hiyo yeye Mungu sisi kwetu ni warithi ambao ametupenda, ametuchagua katika maisha yetu, ya kwamba atafanya kusudi lake katika maisha yetu. Amekuchagua wewe, umekuwa ni mrithi wake. Anasema anajua mwanzo wako hata mwisho wako. Yeye atatenda kusudi lake katika maisha yako. Haleluya! Yeye hufanya mambo yote kwa yule ambaye anampenda. Anafanya mambo yote ambaye kusudi lake Mungu litatimia kwake. Haleluya! Haleluya! Atatangua mashauri ambayo ni kinyume na mapenzi yake Mungu. Wanaotaka kufanya mabaya kwako, yeye anatangua, anayabatilisha, yeye anakuvusha tena, anakupigania. Haleluya! Hakuna anayeweza kutangua shauri la Mungu katika maisha yako. Mungu alishasema atakubariki, atakubariki. Hakuna awezaye kufuta hizo baraka. Amesema utavuka mwaka huu na utavuka kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna anayeweza kutangua shauri la Mungu katika maisha yako wewe. Kusudi Mungu alilolikusudia kwako atalitimiza tu, mwanadamu hataweza kulibatilisha. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo shauri la Mungu litasimama pale pale alivyokusudia kwako wewe. Amina. Yeye amesema anajua mwanzo wako, anajua mwisho wako. Kwa hiyo atakutetea, atakupigania, atakuvusha tena, atayafanya mapenzi yake katika maisha yako yote. Haleluya. Shauri la Mungu litasimama pale pale. Hakuna awezaye kukataa. Mungu amesema ya kwamba amekupenda na wewe uko mikononi mwake. Hakuna mwanadamu ataweza kukuchukia akutoe kwenye shauri la Bwana. Hakuna atakayeweza kukutoa kwenye kusudi la Bwana. Haijalishi ni nguvu za giza au ache waganga sema kwamba huyu mtoto au mizimu ya kwenu iseme kwamba hutaweza kuokoka. Kama Yesu amekuokoa, hakuna atakayeweza kukurudisha nyuma. Kusudi la Bwana litasimama pale pale tu. Haleluya. Kusudi la Mungu mtumikie. Alikuumba, maana anajua mwanzo wako, anajua mwisho wako. Alikujua tangu tumboni mwa mama yako ya kwamba huyu atakuwa ni mtumishi wangu. Hakuna mwanadamu atakatisha. Yamkini umekubali lile Yesu aliyokusudia katika maisha yako, hakuna mwanadamu ataweza kukurudisha nyuma kamwe. Haleluya. Yesu akisema amesema. Naomba turudi nyuma kidogo kwenye Isaya hiyo hiyo. Isaya mlango wa 8. Isaya mlango wa 8 mstari wa 10. Nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Fanyeni shauri pamoja, nalo litabatilika. Semeni neno lakini halitasimama, kwa maana Mungu yu pamoja nasi. Juzi tulikuwa tunashangilia Yesu amezaliwa, na hata leo bado tunakumbuka. Tukasema yeye ni Emmanueli, yeye ni mshindi, yeye ni ishara ya ushindi katika maisha yako. Anasema ya kwamba huyu mshindi ambaye ni Emmanueli, fanyeni shauri pamoja nalo litabatilika. Wakae pamoja, wafanye shauri kwa ajili yako wewe, waseme ya kwamba utakufa, utakufa kiroho au kimwili. Bwana amesema wafanye hilo shauri, lakini litabatilika, maana yeye ndiye anayetangua mashauri yao. Anasema semeni neno nalo halitasimama, kwa sababu Mungu yuko pamoja nasi. Haleluya! Watamke maneno maovu kwa ajili yako, watamke maneno ya laana kwa ajili yako. Yuko Emmanuel anasema kwamba hayo maneno ambayo wanayatamka hayatasimama kwa ajili yako, hayatasimama. Watamke maovu ya laana kwako, waseme kwamba hutaokoka, hutasonga mbele, hautaishi, haijalishi ni wakuu wa ukoo au ni waganga au ni wachawi, yoyote yule adui hata mtesi, wanajipanga alafu wanatamka maneno kwa ajili yako. Maana maneno yanaumba, maneno yanalaani na yanabariki. Sisi Yesu ametuambia mchana wa leo ya kwamba hayo maneno aliyokutamkia, wakasema hutakula cha watoto wako, hautasomesha watoto, hawataolewa wala hawataoa, wakasema watafanya kwamba wawe mazezeta au wachawi au walevi. Anasema hayo maneno waliokaa wakatamka kwa ajili yako hayatasimama, kwa sababu mtetezi wetu yu hai. Anasema hayatasimama kwa sababu Mungu yuko pamoja nasi. Yuko Mungu mtetezi wetu, yuko Mungu anayetupigania, yuko Mungu anayebatilisha mashauri yao, yuko Mungu anayeyafuta hayo maneno yao, anayafuta. Hayatasimama kwako, hayatasimama kwa jina la Yesu Kristo. Nani amewaambia wakae vikao kwa siri, wajadili kwa ajili ya maisha yako, wajadili ya kwamba eti hautauona mwaka 2026? Ni nani amesema? Mungu anasema hayo maneno hata waseme mchana na usiku, hata wajifanye mashauri yao wajipange, anasema yatabatilishwa tu, yatafutwa tu, kwa sababu Mungu wetu yuko pamoja nasi. Yesu Kristo aliyezaliwa ndani ya moyo wako yuko pamoja na wewe. Waunde maneno, wakudharau, wakucheke, wapange kukurudisha nyuma. Hayo maneno Yesu anayasikia. Hayo maneno Yesu anayasikia. Anasema hayatasimama kwako wewe, hayatasimama kwa watoto wako, hayatasimama kwenye huduma yako, hayatasimama kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Mungu wetu anatupenda. Mungu anatupigania. Atatangua maneno ya watesi na maadui zako, na maneno wanayokusemelea ya kwamba eti hautamtumikia Mungu, eti wewe hautakuwa ni mwinjilisti mkubwa wa kimataifa. Wanaotamka hayo maneno, Yesu amesema hayatasimama. Hayatasimama. Alikuchagua uwe mchungaji, utakuwa mchungaji. Amekuchagua uwe mhubiri wa kimataifa, utahubiri, kwa sababu anayeyatamka hayatasimama kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Naomba twende tena kwenye kitabu cha Zaburi. Zaburi mlango wa 33. Kitabu cha Zaburi ya 33 mstari wa 10 mpaka wa 11. Zaburi 33 mstari wa 10 mpaka wa 11. Nasoma tena kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Bwana huyabatilisha mashauri ya mataifa, huyatangua makusudi ya watu. Shauri la Bwana litasimama milele, makusudi ya moyo wake vizazi hata vizazi. Anasema Bwana huyabatilisha mashauri ya mataifa. Mataifa ni wakina nani? Wako ambao ni wakuu wa giza, wamejipanga, hawamtaki Yesu, hawamtaki kusikia neno lake, hawataki kukuona wewe ukiomba, hawataki kuona wewe ukilisoma neno la Bwana, hawataki kukuona ukiwa mtumishi wa Mungu. Hao mataifa Bwana anasema ya kwamba yeye wanafanya shauri pamoja ili kukurudisha nyuma, ili usiyatimize makusudi ya Bwana. Lakini Bwana anasema atayabatilisha hayo mashauri yao, huyatangua makusudi ya watu. Haleluya! Kumbe kuna watu basi wanashauriana kwa ajili yako. Hajasema wanyama wala wakina nani, amesema makusudi ya watu wanaokusudia mabaya kwa ajili yako. Hawataki kuona ukija kanisani, hawataki kuona ukiomba au ukifanya kazi, hata ukifanya biashara yoyote. Hawataki kuona watoto wako wanasoma, wanafaulu. Wako watu wanaojipanga kusema kwamba hakika tuone ya kwamba kama litawezekana hili. Wanashauriana pamoja. Mashauri wanayofanya wa mataifa ambao ni wakuu wa giza, wanaojipanga, wanachangana na watu ambao ndio wanatumiwa kukurudisha nyuma wewe. Bwana anasema kwamba yeye atayatangua makusudi yao. Haleluya. Haleluya. Ni nani anayemgusa mtumishi wa Mungu? Wewe ni mtumishi wa Mungu. Hawa wanadamu wanaojipanga, hawa watu wanaojipanga kwa ajili yako ili wakuguse wewe mtumishi wa Mungu, Bwana anasema kwamba atatangua mashauri yao, atapigana vita vyako wewe, atakusaidia kupambana hivyo vita, maana vita si vyako wewe, vita ni vya Bwana. Haleluya. Wewe ni mtumishi wa Mungu, umekubali kuokoka umtumikie Mungu. Haijalishi unatumika kwa idara ipi, lakini tayari umempokea Yesu Kristo, wewe ni mtumishi wake. Anasema kwamba atapigana vita vyako wewe, atakupigania vita. Haleluya. Mstari wa 11, shauri la Bwana litasimama milele. Shauri la Mungu litasimama milele. Hakuna awezaye kulifuta, hakuna awezaye kukataa. Haleluya. Shauri la Bwana litasimama, makusudi ya moyo wake vizazi hata vizazi. Haleluya. Makusudi ya Mungu ni ili uokoke. Makusudi ya Mungu ni ili wewe umtumikie. Makusudi ya Bwana ni ili wewe uishi. Makusudi ya Bwana ni ili ule mema ya nchi. Wanadamu ya kwao yatapita, lakini la Bwana litasimama pale pale, vizazi hata vizazi. Bwana akisema ndio, amesema ndio. Haleluya. Anasema vizazi hata vizazi, shauri lake litasimama tu. Utaokoka wewe, wajukuu wataokoka, vitukuu wataokoka, mtamtumikia Bwana, utabarikiwa wewe, watoto watabarikiwa, wajukuu watabarikiwa. Amesema la kwake litasimama vizazi hata vizazi, hakuna aweza kuyatangua ya Bwana. Haleluya. Ya Bwana yatasimama pale pale, hakuna atakayeweza kuyatangua. Haleluya. Haleluya. Twende tena kwenye kitabu cha Ayubu. Maandiko yangu ni mengi kidogo ili kwamba ulielewe neno. Ayubu mlango wa 5 mstari wa 12. Ayubu mlango wa 5 mstari wa 12, nasoma kwa msaada wa Bwana. Yeye huyatangua mashauri ya wadanganyifu, mikono yao isipate kutimiza makusudi yao. Yeye hutangua mashauri ya wadanganyifu. Wako waongo, wako wadanganyifu wanaokaa wanashauriana, wanasema maneno ya uongo, wanakaa watatu, wanne, watano kwa ajili ya huduma yako, kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya maisha yako na watoto wako. Wanakaa wadanganyifu, wanaongea maneno ya uongo kama yale tunayoyasikia.
Mtu anatamka neno la uongo la kukuchafua tu au la kukurudisha nyuma. Bwana anasema ya kwamba yeye hutangua mashauri ya wadanganyifu. Wataanza kukusema mabaya mwaka mzima, lakini wanafika mahali wanachoka, wanakata tamaa. Ni nani amefanya hiyo kazi? Ni Mungu wa mbinguni anatangua mashauri yao. Watakupigia saluti. Anasema mikono yao isipate kuyatimiza makusudi yao. Haleluya, haleluya. Yesu yeye anabatilisha na kutusaidia. Anasema wako walioandaa tayari uongo, alafu mikono yao anasema isipate kuyatimiza makusudi yao. Wako tayari kukuvunjia ndoa yako kwa mikono yao. Kuna wengine wanaweza kuvunja hata biashara yao. Wamejiandaa, wameshauriana, tutafanyaje hata kwa mikono yetu tukabomoe, au tuende kwa waganga tukapige ramli, tukaseme uongo. Mganga apige ramli akwambie nenda chukua hili irizi au haya madawa kanyunyize, ili wasiishi kwa amani, ili huduma yao isiendelee. Bwana anasema hao wadanganyifu wanaofanya kazi kwa mikono yao, anasema hiyo mikono yao haitatimiza makusudi yao. Haleluya. Hawataweza. Wanasema kwamba malengo yako yasifikie. Hawataweza, lazima utafikia malengo yako ambayo umeyapanga katika Kristo Yesu. Haleluya. Hata watoe makafara, waende kwa waganga, wapeleke wanyama au mizimu itambikiwe kwa mikono yao, wachinje mbuzi au ng'ombe au kuku, wachinje ili mikono yao itimize hayo makusudi, wamwage damu, wanene maneno mabaya kwa ajili yako. Hao wanayokutamkia hayo, Bwana anasema kwamba mikono yao haitatimiza makusudi yao kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Yuko Mungu atupiganiaye. Yuko Mungu anayetutetea. Wanayafanya ya sirini, lakini Bwana anayapangua. Wanafanya kwenye giza, lakini Bwana yuko hapo hapo kuyafuta maneno yao, kupangua mipango yao. Lazima tumuone Mungu mwaka 2026. Wanaoyapanga yote kwa siri hayatafanikiwa. Wanasema lazima utazika, hakuna kuzika, maana Bwana ameshatangua mashauri yao, ameshafuta maneno yao. Wanasema yani tarehe moja mwezi wa kwanza 26 tunasema kama atafungua lile duka, tuone kama atafanya biashara, tuone kama ataendelea na hii huduma. Wanapanga hayo, lakini sisi tunayemwamini Yesu amesema yuko pamoja nasi, lazima tuvuke kwa kishindo. Tutafanya biashara, tutafanya kazi, tutapata watoto, watapata waume, watapata wake, watapata kwa jina la Yesu Kristo. Mipango yao imebatilishwa, maneno yao yamefutwa, maana Mungu yuko pamoja nasi. Haleluya, haleluya. Naomba tena tukimbie haraka haraka kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 9. Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango ule wa 9 mstari wa 23 mpaka wa 25. Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 9, 23 na 25, nasoma kwa msaada wa Bwana. Hata siku nyingi zilizopita Wayahudi wakafanya shauri la kumuua. Wayahudi wakafanya shauri la kumuua au ili wamuue. Lakini hila yao ikajulikana na Sauli. Wakamvizia malangoni mchana na usiku wapate kumuua. Wanafunzi wake wakamtoa usiku, wakamshusha ukutani, wakimtelemsha katika kapu. Hawa ni Sauli wakati amekutana na Yesu. Yeye alikuwa anaua watu, anapanga mashauri waende wakaburuze watu, hakuna kumwabudu Yesu, hakuna kulitaja jina la Yesu. Lakini Bwana akakutana naye, akamwita Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Sauli tunaambia alikaa siku 3 haoni. Lakini baadaye Yesu Kristo akasema na mtumishi wake aende kwake ili akaombewe amtumikie Bwana. Maana hapa ukiendelea kusoma wanasema kwamba watu walimuogopa, watu wakafadhaika, lakini Bwana aliwaambia hiki ni chombo changu kiteule, atateseka kwa sababu ya kunitumikia mimi. Haleluya, haleluya. Basi wakati anaanza kuieneza habari ya Yesu Kristo, unaambiwa hata siku nyingi zilizopita akimhubiri Yesu, Wayahudi walifanya shauri ili wamuue. Kama wanavyofanya mashauri wewe usivuke, kama wanavyofanya mashauri wewe usisonge mbele, wanafanya mashauri wewe usipate mtoto, wanafanya mashauri watoto wako wasiinuke, wanafanya mashauri huduma isisonge mbele. Unaambiwa kwamba kwa sababu Bwana yuko pamoja na wewe, au Bwana alikuwa pamoja na Sauli, tayari ameshamchagua mtumikie. Anasema ya kwamba walipojipanga kufanya hayo mashauri ili wamuue, mstari wa 24, lakini hila yao ikajulikana na Sauli, kwa sababu tayari Roho Mtakatifu ameshaingia ndani ya Sauli. Sauli akajua mambo wanayoshauriana kwa ajili yake ili wamuue. Ndivyo Bwana atakavyokujulisha wewe kila mpango anaopanga kwa ajili yako, Bwana atakujulisha. Roho Mtakatifu yupo kukujulisha. Roho Mtakatifu atasema na mtumishi wako ili aweze kukuvusha hapo ambapo wamekusanyika kwa ajili yako. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo akaligundua, wakamvizia malangoni mchana na usiku wapate kumuua. Ndio maana nilitangulia kusema wako wanaojipanga mchana na usiku kwa ajili yako. Wanasema kwamba utapita mahali hapa, wanakaa hapo, wanakusubiri, hawakuoni. Bwana ameshabatilisha mashauri yao. Bwana ameshakwambia usiende hivi, nenda mkono huu hapa, kwa sababu ameshaona mahali walipo. Wanavizia maisha yako, wanavizia huduma yako, wanavizia watoto wako, ili wawe wachawi, ili wawe waganga. Lakini Bwana anasema kwamba atakujulisha wewe. Haleluya! Yuko Roho Mtakatifu ambaye anajulisha watu. Kwa hiyo Sauli tayari akawa ameshalijua hilo, wanamvizia ili wamue. Mstari wa 25, wanafunzi wake wakamtoa usiku, wakamshusha ukutani, wakamtelemsha katika kapu. Haleluya! Huyu ni Bwana anayekulinda. Huyu ni Bwana anayekuambia usiende kushoto, nenda kulia. Unaweza ukafika mahali unataka kuingia kwenye gari, ukasikia roho inakataa usiende. Simshasikia mambo kama hayo, wengi wakishuhudia. Nitaka kupanda gari fulani, lakini nikaona tu siwezi kupanda ili gari, nasubiri lingine. Baadaye ukasikia limepata ajali. Ni nani amekuambia? Roho Mtakatifu amekwambia shuka hapo. Haleluya. Kwa hiyo alipokuwa pale Dameski, wanapanga jinsi ya kumuua. Mungu akasema na wanafunzi wake, akaambia kwamba mtoeni hapo. Unaona kwamba wakamshusha kwenye kapu, si kwa akili zao, si kwa nguvu zao, kumshusha mwanaume mzima kwenye kapu, alafu akapanda kwenye ukuta, wakamshushia ukuta mwingine ili kuokoa maisha yake. Ndivyo Bwana katika mitego aliyoitega tarehe 31, Bwana anaenda kukutoa hapo, atakwambia usiende. Bwana anaenda kukutoa hapo, hautategwa na huo mtego kwa jina la Yesu Kristo. Pokea malaika ambao watakuongoza katika njia. Pokea malaika ambao watakuvusha kwenye hiyo 31. Pokea malaika walinzi ambao watakuokoa katika hiyo mikono ya maadui na watesi. Pokea kwa jina la Yesu. Bwana amekuandalia njia. Bwana ameshakuandalia njia ya kwamba huko walipojipanga wanakusubiri, watasubiri sana, lakini hawatakuona kwa jina la Yesu. Hawatakuona. Watasubiri ufukuzwe kazi, wataona ukipandishwa cheo kazini kwako. Watasema biashara itakufa, wataona biashara yako ikipanuka kwa jina la Yesu Kristo. Watapanga mashauri ya siri kwa ajili yao, kwa ajili yako, Lakini Bwana anaenda kuyatangua. Watasema maneno kwa ajili yako, lakini hayatasimama kwa jina la Yesu Kristo. Naomba tumalizie na kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza tunaenda kumalizia. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 19. Kitabu cha Korinto wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 19. Maana hekima ya dunia hii ni upuuzi mbele za Mungu. Kwa maana imeandikwa, yeye ndiye awanasaye wenye hekima katika hila yao. Haleluya. Maana hekima ya dunia hii ni upuuzi mbele za Mungu. Wako ambao wanatumia hekima zao za kibinadamu, lakini Sulemani akasema ya kwamba Baba, naomba unipe hekima kwa ajili ya kuongoza watu wako hawa. Alipata hekima ya kimungu ya kuongoza lile taifa. Wanaotumia hekima za kibinadamu, Bwana anasema hizo ni za upuuzi. Mtu anaamua kutumia hekima ya kukupotosha wewe, anakaa na wewe, anakwambia mpendwa, naona hayo maombi unayoomba miaka yote hakuna faida. Yaani unakaa unamsikiliza, anatumia hekima ya maneno ambayo yatakupotosha wewe. Lakini Mungu anasema yeye ndiye anayenasa hao ambao wana hekima za upuuzi, ambazo zinataka kukurudisha nyuma, ambazo wanataka kukuambia usisonge mbele. Bwana anasema yeye ndiye anayewanasa hao. Haleluya. Wanaofanya vikao kwa siri, wanaokaa ili kufanya vikao vya siri kwa hekima zao, Bwana anasema ni upuuzi mbele za Mungu. Alafu akasema kwa maana imeandikwa, yeye ndiye awanasao wenye hekima katika hila zao. Kumbe wanaokurudisha nyuma wana hekima zao za kipuuzi. Bwana anawanasa wanaotaka kuvunja malengo yao, wanaofanya vikao vya siri kusema kwamba hautaishi kwenye ndoa, wanaofanya vikao vya siri kuona kwamba we hautasonga mbele. Wamekaa wakuu wa ukongu, wakuu wa giza, wanatamani kupanga kwa hekima zao ili kukurudisha nyuma tu. Bwana anasema ya kwamba yeye ndiye awanasae, atawanasa wenye hekima za kidunia. Naomba Mungu mchana wa leo, Bwana akupe hekima ile aliyompa Sulemani. Bwana akupe hekima ambayo ile alimpa Sulemani kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Bwana atakwenda kukuficha katika mikono yake. Mungu yeye ataweka wazi yale ambayo ni kinyume na mapenzi yake. Haleluya, haleluya. Ataweka wazi matendo ambayo wanataka kukufanyia kwa siri. Haijalishi wanafanya mchana au usiku, Bwana atawayaweka wazi mbele zako kwa sababu una hekima ya kimungu. Haleluya, haleluya. Wanaowaza mawazo mabaya kwa ajili yako, wanaojipanga kwa ajili yako, Bwana anasema ya kwamba hayatafanikiwa, hayatafanikiwa. Yote wanayojipanga kwa hekima ya kukurudisha nyuma. Unaona kwa kweli urafiki yangu alivyoniambia ni kweli, kumbe yeye ana hekima ya kishetani. Mungu anasema hekima ya kipuuzi. Mungu akupe neema ya kuelewa hizo hekima za kipuuzi. Anayekujia ili umalize biashara yako anakuambia nipe leo nipe kesho ili ife. Bwana atakupa hekima ya kimungu ambayo utamwambia maneno yako ni ya kipuuzi, niache nisonge mbele nikamtumikie Mungu. Nimemuona Mungu akiniponya, nimeona Mungu akinivusha, na hata sasa mwakani tunaona baraka za Bwana. Haleluya. Ametuahidi baraka za Ibrahimu. Sisi ni Waisraeli wa leo. Baraka zile za Ibrahimu Bwana alisema atatupa sisi. Ni lazima tuzipate kwa jina la Yesu. Lazima tuvuke kwa jina la Yesu Kristo. Pokea baraka za Ibrahimu zikaendeka 2026, ukawaone watoto wako, ukaone kazi yako, ukaone huduma yako, ukaone kwa jina la Yesu. Wanaowaza mabaya kwa ajili yako, wanaojipanga kwa ajili yako, Bwana amesema kwamba yuko pamoja nasi, atafuta maneno yao, atafuta mashauri yao kwa jina la Yesu Kristo. Shangilie Yesu, shangilie Yesu, shangilie Yesu.
Kristo. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai, mfalme mwema, Mungu mkuu, wewe ambaye unatupenda sana, unaendelea kututia moyo na umewaona watesi na maadui zetu wanavyoshauriana kwa ajili yetu, eti ya kwamba tutavuka mwaka huu, biashara zetu, kazi zetu, kila tulichopanga, malengo yetu, wanasema yatafanikiwa, kwa sababu Mungu umetuambia kwamba mashauri yao tayatangua, maneno yao hayatasimama. Kwa jina la Yesu hakuna neno ovu litasimama kwa mteule wako aliyoko mahali hapa. Hakuna mashauri ambayo yatasimama, utayabatilisha, kwa sababu Mungu umesema uko pamoja nasi, nasi tunasema asante kwa sababu tumeuona mkono wako ukitushika kuanzia Januari mpaka leo tena mwezi wa 12 tarehe 28. Bwana, na tunaamini ya kwamba bado uko pamoja nasi, hata siku chache zilizobaki utatushika kwa mkono wako ukituvusha. Waliotega mitego tayari umekwisha kuyategua yote, umeenda kunasua hata hekima za wapuuzi, umeenda kuwanasa mwenyewe. Hawataturudisha nyuma, hawatarudisha hata mmoja mahali hapa, wote watasonga mbele kwa neema na rehema zako, wakauone wokovu wako ulivyo mkuu tarehe 1 katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na kila mmoja akaseme amen.
Amina. Ongeza tena makofi na vigelegele. Haleluya. Amina. Mwambie mama mtumishi, Mungu akubariki sana. Amina. Basi watu wa Mungu, nipende kuwakaribisha kwenye kipindi cha ushuhuda. Yapo mengi Mungu ameyatenda. Leo ni tarehe 28, zimebaki siku tatu tuweze kumaliza, zimebaki siku tatu tuweze kumaliza mwaka. Amina. Kuanzia umeanza, kuanzia mwezi wa kwanza mpaka leo tarehe 28 mwezi wa 12, yapo mengi Mungu ameyatenda. Napenda basi nikukaribishe uje umshuhudie Mungu kupitia shuhuda yako. Kuna ambaye atapata kitu siku ya leo. Karibuni sana. Amina. Karibu tena na mwingine. Watu wa Mungu mpo? Watu tuliotendewa tupo? Basi kama tupo, hebu tupunge mkono namna hii. Basi tunaomba muweze kushuhudia wale kenda waliotendewa, alirudi mmoja kuja kumshuhudia Mungu. Wale kenda wako wapi wale wengine? Haleluya. Karibu mama, kwanza umependeza. Amina. Umependeza sana.
Asante, ni kwa ajili ya Yesu.
Amina.
Ukimtumikia Yesu kila kitu ni raha.
Amina, amina, amina. Amina.
Jamani, kwa Yesu ni raha, sikuwa hivi nilivyo.
Amina.
Hata kupendeza ni Yesu tu.
Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Basi tuambie majina yako. Kuna watu ambao hawakujui. Umetokea wapi? Nini Mungu alichokutendea kupitia madhabahu ya Mlima Moria?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina kubwa.
Kwa majina naitwa Martha Peter Masao.
Amen.
Nimetokea Boma.
Amina.
Nampenda Yesu.
Karibu sana.
Mimi kwa kweli napenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu anayotenda juu yangu.
Amen.
Ni mengi sana amenitendea, lakini kwa leo nitashuhudia baadhi.
Amina, karibu.
Mwaka huu nimepita kwenye mapito magumu sana, lakini nimeuona mkono wa Bwana.
Amen. Amen.
Mwezi wa 8 niliumwa ghafla.
Amina.
Nikawa najiuliza shida ni kitu gani? Yaani magoti yananiuma kiasi kwamba hata kutembea nilikuwa natembea kwa shida.
Amina. Amina.
Lakini kupitia maombi ya mahali hapa Mungu amenionekania.
Amen.
Nilizidiwa siku ya Jumapili, nilitoka katika hii madhabahu kwenda nyumbani, ghafla nikazidiwa.
Amina. Amina.
Nikampigia mtumishi nikamwambia, mtumishi, ninaumwa sana, lakini watoto wameniambia niende kwa ajili ya matibabu.
Amina. Amina.
Mtumishi akaniambia nenda, niko pamoja na wewe.
Amen.
Nilienda hospitali nikafanyiwa vipimo.
Amina.
Walinifanyia x-ray ya magoti na x-ray ya uti wa mgongo.
Amina.
Wakasema mgongo umepinda.
Amina.
Na goti natakiwa nifanyiwe operation kwa sababu kuna mfupa umechomoka.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nilimshirikisha mtumishi na mama mtumishi.
Amina.
Nikawaambia nimeambiwa kwamba nitumie dawa kwa muda wa wiki moja, nikirudi hospitali kama hali itakuwa vile vile nitafanyiwa operation.
Amen.
Mama mtumishi alichonijibu alisema, kama Mungu aishivyo, hiyo operation hutafanyiwa.
Ongeza tena makofi na vigelegele. Amina.
Nilivyorudi kwenye x-ray mara ya pili, wakaangalia, wakakuta tatizo liko vile vile.
Amina.
Lakini wakaniambia tunakupa miezi miwili.
Amen.
Miezi miwili ambapo ni mwezi wa 9 na wa 10.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na mimi nikaona hapo nimepata fursa ya kurudi madhabahuni ili nije nipokee kitakatifu cha Bwana kitakachoniponya zaidi.
Amina, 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 amina. Amen.
Watoto walikuwa wanataka kuzuia, nikawaambia kama Mungu wangu aishivyo, niacheni tu niende pale kwa Gidioni, mimi nitapona.
Amina.
Kwa kweli mtu wa Mungu, nilisafiri nikiwa naumwa, uti wa mgongo unaniuma, nakaa kwa shida, nilirudi hapa miguu imevimba.
Amina.
Nimekuja katika hii madhabahu, nimeombewa mahali hapa, yaani si
Amina.
mtu wa Mungu, hakuna kitu kikubwa kama vile kumwamini Mungu.
Ongeza tena makofi na vigelegele.
Nilivyoambiwa kwamba hakuna operation, mtumishi akasema hiyo operation naipiga teke.
Hallelujah. Amina, amina, amina.
Na kweli operation imepigwa teke.
Amina.
Mpaka leo, kuanzia ule mwezi wa 8 ambao niliambiwa nitafanyiwa operation, mpaka leo mimi ni mzima, sijafanyiwa operation yoyote.
Amen. Amina, amina.
Hata wiki mbili zilizopita ilibidi niende Monduli kwa sababu ya kwenda kufuatilia vipimo.
Amina.
Kufika pale akaniuliza, nikamwonyesha vile vyeti vya Dar es Salaam.
Amina.
Akaniambia, sasa mama, kutokana na hili tatizo tutakupa rufaa uende KCMC.
Amina.
Mimi nikasema KCMC yangu ni Mlima Moria.
Ongeza tena makofi na vigelegele.
Nimepokea fomu ya kwenda KCMC, lakini mpaka leo sijaenda KCMC na afya yangu inazidi kuboreka.
Amina. Amina, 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 amina.
Yesu asifiwe.
Amina.
Lingine, mtu wa Mungu, nilikuwa nimepangwa kipindi.
Amina.
Ile nimeamka yani niliumwa ghafla kifua.
Amina.
Nikajisikia kama sauti vile haitoki.
Amina.
Nikamwambia Mungu wa madhabahu ya Mlima Moria, kama uishivyo, ninajua huyu ni adui hataki nikutumikie. Ndio sababu napita haya magumu.
Amina. Amina.
Nilichukua mafuta niliyokuwa nimechukua hapa madhabahuni, nikanywa yale mafuta. Nikasema kupitia mafuta haya yakakate nira zote, na kwa kama Mungu wangu aishivyo nitasimama na nitahubiri.
Amen.
Huwezi amini mtu wa Mungu, nilikuja madhabahuni hapa, nilihubiri kipindi kikamalizika pasipo kukohoa.
Amen.
Nilikuwa nakohoa mpaka mtoto akasema ya kwamba hii ni TB.
Amina.
Nikaenda nikatoa vipimo vya TB, hakuna TB.
Amina.
Lakini uponyaji wangu nimeupatia hapa. Mpaka ninavyoongea na nyie hapa, watoto wanashangaa kwa sababu walijua kwamba hiyo ni TB.
Amina, amina, amina. Amina. Amina.
Mpaka ikabidi mtoto mmoja alinikimbia kwa kuogopa ya kwamba nitamwambukiza.
Amen.
Akakimbia nyumbani akaniacha.
Amina.
Lakini Mungu wa madhabahu hii alidhihirisha ya kwamba mimi siumwi TB. Na ugonjwa wangu tiba yake ni katika madhabahu ya Mlima Moria.
Amina, amina.
Ninachowaambia watumishi wa Mungu mlioko mahali hapa, amini ya kwamba madhabahu ya Mlima Moria inatenda.
Ndio. Inatenda sana.
Tangu mimi nimeanza kule Soweto, nimepita mapito magumu sana.
Amina. Amen.
Nilitengwa na ndugu, nilikataliwa na ndugu, wakasema nasali kwa Freemason. Lakini mimi sikurudi nyuma.
Amen.
Nikaja nikaendelea, fitina zikazidi. Nilivyorudi nyuma nilipigwa, nikaugua.
Amina. Amina.
Yaani nilikuwa yani kwa kweli hata ningelijua kwamba leo Mungu atanipa kibali cha kusimama ningekuja na picha. Nilikuwa sifai, kila mtu alijua kwamba ninakufa.
Amen. Amen.
Lakini kupitia madhabahu ya Mlima Moria Mungu ameniponya.
Asante sana mama.
Madaktari walikuwa wamenizunguka pale hospitalini.
Amina.
Wakasema hapa ni basi.
Amina.
Watoto wakaanza kulia.
Amina.
Wakasema hapa hatuna mama.
Amina.
Mtoto wangu mkubwa akapata wazo ampigie mtumishi.
Amina.
Akampigia mtumishi Gidion saa 8 za usiku.
Amina.
Wakati huo miguu imeshakuwa baridi.
Amina.
Yaani ni kwamba nilikuwa nimekufa, mtu wa Mungu. Sishuhudii uongo, nadhani waliokuwepo siku mtoto wangu alikuja hapa alitoa ushuhuda.
Amina.
Alivyopiga simu kwa mtumishi, mtumishi akamwambia ngoja nimtoe hapo alipowekwa.
Amen.
Ameshawekwa kwenye jeneza. Ngoja nitamtoa hapo.
Amen. Amina, amina, amina.
Akamwambia tunaomba mimi na wewe ukifika pale wodini mguse, ataamka.
Amina.
Mtu wa Mungu. Mtoto wangu ni Muislamu lakini alikuwa ana imani.
Amina.
Alisimama kwa imani, wakaomba na mtumishi. Alivyorudi pale alikuta madaktari wameshaondoka, hawana tena la kufanya. Akaniekea ule mkono alivyoombewa na mtumishi.
Amina.
Nikageuka nikamwangalia.
Ongeza tena makofi na vigelegele. Amina, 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 amina.
Kwa kweli ni jambo la kumshukuru sana Mungu.
Kabisa kabisa.
Sikuwepo, yani ni kwamba mimi sasa hivi mngelikuwa mnasikia kwamba marehemu fulani.
Amina.
Lakini kwa mkono wa Bwana wa madhabahu ya Mlima Moria na kwa kazi anayofanya mtumishi wake Gidion usiku na mchana.
Amina.
Halali mtu wa Mungu saa 8 za usiku aliamka.
Amina.
Akaniombea.
Amina.
Na nikarudishiwa uhai kwa jina la Yesu.
Amen. Asante sana mama.
Ninamshukuru sana Mungu na ninazidi kuwasihi watu wa Mungu.
Amina.
Hii madhabahu sio ya kupuuzia.
Amina.
Usipange kuidharau.
Amina.
Usipange kudharau unachoambiwa na mtumishi wa Mungu.
Amina.
Akikwambia rudi, rudi.
Amina.
Akikwambia utapona, amini utapona.
Amen.
Ni wengi hapa tumepona kupitia mkono wa mtumishi Gidion.
Amina, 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 amina.
Na wewe ulioko hapa mgeni, amini ya kwamba umekuja mahali sahihi.
Amen.
Usidanganyike na maneno wanayosema huko mtaani.
Amina.
Kaa ukijua mti wenye matunda ndio unapigwa mawe.
Ndio unaopigwa mawe. Amina, amina, amina.
Kwa hiyo alichokibeba mtumishi Gidion ndio kinatafutwa.
Amina.
Kwa hiyo wewe adui atakufanya urudi nyuma ili upoteze muujiza wako, ili upoteze uhai wako, ili uone ya kwamba Mungu hawezi.
Amen. Amina.
Lakini Mungu wa madhabahu ya Mlima Moria hajawahi kushindwa
Anaweza kabisa.
Nina sadaka ya shukrani, naomba mtanisindikiza.
Asante sana mama. Kuna umesema kwamba ulienda hospitali ukaambiwa uti wa mgongo umepinda.
Ndio.
Lakini tukikuangalia, anayekutazama, anayekuangalia, tunakuona umesimama umenyooka. Amina.
Ndio.
Hebu tuonyeshe kwamba, hebu onyesha mfano kwamba kuinama na kuinuka, kwamba wewe madhabahu ya Mlima Moria imekuponya, wewe ni mzima wa afya, uti wa mgongo uko imara. Fanya mara tatu namna hii ukimtukuza Kristo. Amen. Amina, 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 amina. Sifa na utukufu ni kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Nilikuwa siwezi kuchuchumaa.
Amina, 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 amina.
Nilikuwa siruhusiwi kubeba ndoo ya kilo 10.
Amen. Amina. Amina.
Yaani kale kandoo kadogo nilinyimwa, nikaambiwa ukibeba tu utaparalyze.
Amina.
Lakini huwezi kuamini sasa hivi nachota maji, nafanya shughuli zangu.
Amen. Amen.
Kufua nilinyimwa nisifue, kama ni nguo moja ndo nifue nguo moja. Tena nikapangiwa nikaambiwa kwamba utaweka stuli na ingine ndo ukae ufue ukiwa umekaa.
Amen.
Lakini sasa hivi kazi zangu zote ninazifanya.
Asante sana mama. Mungu akubariki sana na Mungu azidi kukutunza.
Amen.
Na Utumishi ulioko ndani yako Mungu aweze kuubariki, uweze kukua zaidi na zaidi, ili hata unapohubiri kwenye YouTube watu waweze kupokea shuhuda yako, watu waweze kupona zaidi na zaidi. Asante sana.
Amen. Namshukuru sana Mungu.
Amina. Amen.
Ameniita kwa wito wa kumtumikia.
Amina.
Na nitaendelea kulihubiri neno lake ili mataifa wasikie ya kwamba Mlima Moria yuko Mungu.
Amen. Asante sana mama, Mungu akubariki sana na Mungu akutie nguvu. Haleluya. Ongeza tena makofi na vigelegele. Ongeza makofi mazuri kwa ajili ya Kristo. Amina. Mtu wa Mungu asikudanganye mtu. Tumeanza tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Leo tuko tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka 2025. Amina. Na ni wazima wa afya. Mungu hajaruhusu mauti, hajaruhusu magonjwa, hajaruhusu tupotee hata mmoja. Yaani mimi nikiangalia wote tuko kama tulivyoanza mwezi wa kwanza. Amina. Kwa hiyo tunaamini hata mwaka unaofuata Alhamisi tunakuja mahali hapa kwa ajili ya kupokea mwaka kwa kishindo. Haleluya. Haijalishi adui amepanga nini, mipango anayoipanga kwenye ulimwengu wa roho, Mungu anaipangua, anakuweka wewe unakuwa salama. Amina. Basi watu wa Mungu, hizo ndo shuhuda ambazo Mungu anatenda kupitia madhabahu ya Mlima Moria. Wewe ambaye basi leo umekosa nafasi ya kuja kushuhudia, na wakaribisha, iko siku ya Alhamisi ambayo ni mwaka mpya, ambapo ibada itafanyika kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 4 kamili. Tunawakaribisha nyote, tuje tumsifu Mungu, tuje tupokee mwaka kwa kishindo, tuje tumwambie Mungu mwaka 2026 ni mwaka wetu wa kuruka kama tai.